Kama mnavyofahamu, wimbo wetu sisi wote, Wizara ya Nishati na taasisi tuliyoko hapa, sikusema maneno mengi, nikurudia wimbo mmoja: Watanzania wanataka umeme, Wana Kilombero wanataka umeme, watu wa Ifakara wanataka umeme, watu wa Malinyi wanataka umeme, watu wa Mlimba wanataka umeme. Bila shaka wakiwa na umeme, wananchi hawa wataridhika na mtaona hakutakuwa na kelele. Wakati nimekuja hapa mara ya mwanzo katikati ya mgao wa umeme, na baada ya mheshimiwa mbunge wenu Abubakar kuzungumza kwa uchungu bungeni na kwenye kikao chetu cha wabunge wa CCM, alinibana mpaka nikaona huyu bwana na jambo lake na mimi. Kwa sababu maneno aliyoyatumia siku ile niliona ameamua kunishambulia binafsi. Baadaye nilivyomuita nikamwambia, kwani kuna tatizo gani? Akaniambia, sina tatizo na wewe, nina tatizo na wananchi wangu kupata umeme.
Sasa mwaka 2010 tunaanza kusambaza umeme ambapo tuna laini mbili kutoka Kidatu mpaka Ifakara na nyingine Ifakara inakwenda Ulanga, lakini kwa hiyo usambazaji ulikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo tulisambaza hadi kufikia mwaka 2019 ndipo tukaanza usanifu wa kituo kikubwa cha uzalishaji cha kupoza umeme na kuweza kusambaza kwa maeneo mengi zaidi. Mheshimiwa, kituo hiki kimejengwa kwa sababu kuu mbili. Ifakara kuna mashine nyingi sana ambazo zinazalisha, I mean, zinakoboa mpunga, lakini pia Ulanga kuna migodi ambayo inaibuka. Sasa njia ambazo zilikuwa za umeme zilikuwa kama nilivyoeleza mwenzangu kule hazitoshi. Kuna low voltage baadhi ya maeneo, lakini pia kuna maeneo ilikuwa ukiwasha taa inawaka kama balbu. Kwa hiyo tulikuja tukakuta kuna line inapita kutoka Kidatu hadi Kihansi, lakini chini hapa hakujashusha umeme. Kwa mheshimiwa, tulikaa na timu ya wataalamu tukafanya usanifu na tukashusha substation ambayo inapoza umeme kutoka kwenye kilovolt 220 na kutoka kwenye kilovolt 133. Mheshimiwa.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme. Kwa leo tunayo furaha kubwa kwa kuona kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yetu ya Tanzania, wameweza kufanya jambo jema ambalo linatuongezea nguvu sisi ambao tuko katika sekta ya umeme.
Kwa shida ambazo tulizokuwa tunapata, umeme kukatika katika, kukosa huduma za umeme kwa muda mrefu, kwa kweli kwa najisikia vibaya. Lakini tunamshukuru mama anavyokuwa makini na sisi wananchi wake kutuhamasisha kituo chetu mpaka sasa kimekwisha, kinafunguliwa. Tunategemea kwamba zoezi la kukatika umeme sasa litakuwa alipo na huduma tutakuwa tunapata kwa wakati.
Nyuma umeme ulikuwa unakatika katika mara kwa mara, lakini sasa swala hili tena halipo. Tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tulikuwa tunaathirika kwa utafutaji, uliyumba kidogo. Kwa hiyo ukija umeme umekatika, unarudi nyumbani unahangaika, njaa nini, hela hamna. Unarudi unakaa tu. Umeme ukirudi na wewe tena unafurahia. Leo umeme upo bwana, tunaandamana hao, tunakuja kutafuta hela. Sasa hivi shida hiyo haipo. Haipo tena. Umeme upo masaa 24.